Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri katika dirisha hili kubwa la usajili, ambapo ikumbukwe klabu ya soka ya Simba kwa sasa wapo katika maboresho ya kikosi chao, ambapo ifahamike Simba Sports Club wameweza kusema kwamba watakwenda kuwasajili wachezaji wazuri, wachezaji ambao wataweza kurudisha makali ya mnyama Simba ambayo kwa sasa yameonekana kufifia. Sasa ifahamike klabu ya soka ya Simba Sports Club imeweza kufanikiwa kuinasa saini ya winga mshambuliaji kutokea Rayon Sport ya nchini Rwanda, ambapo mchezaji huyu ni miongoni mwa wachezaji hatari kweli kweli, ambapo mchezaji huyu anafahamika kwa jina la Wilson Essomba ONANA Leandri, ambapo mchezaji huyu ameweza kuibuka mchezaji bora katika ligi kuu ya nchini Rwanda, huku akitoa tuzo ya mfungaji bora akifunga magoli 16 na ameweza kumaliza akiwa na asisti 10, na mchezaji huyu ameweza kuingia katika kikosi bora cha nchini Rwanda katika ligi kuu. Bila kusahau Wilson Essomba ONANA ameweza kutoa tuzo ya mchezaji bora katika ligi kuu ya nchini Rwanda kwa msimu wa mwaka 2023 2022. Kwa hiyo Simba wakaona waweze kufanya mazungumzo na mchezaji huyu ambaye ameweza kuvutiwa na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Za ndani kabisa, Wilson Essomba ONANA amewahi kufanya kazi na kocha mkuu Roberto Oliveira wakati Robertinho akikifundisha kikosi cha Rayon Sports. Kwa hiyo mchezaji huyu amekamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Na mapema siku ya leo mchezaji huyu ameweza kuwasili jijini Dar es Salaam. Kama inavyoonekana katika video yetu, huyu ni mchezaji Wilson Essomba ONANA Leandre, ambapo mchezaji huyu amebeba begi hapo kama inavyoonekana. Kwa pembeni kuna mshabiki wa klabu ya soka ya Simba akiwa amevalia jezi ya klabu ya soka ya Simba, ambapo watu hawa wameenda kumpokea kwa ajili ya kumpeleka katika uongozi wa klabu ya soka ya Simba ili kuweza kukamilisha taratibu zile za kusaini mikataba rasmi ya kuweza kuitumikia klabu ya soka ya Simba Sports Club. Mchezaji huyu anasifika kwa kuwa na kasi, ana nguvu na anachenga kweli kweli na anatumia miguu yote, yani anapiga sana mguu wa kulia, lakini wa kushoto nao pia mara kwa mara amekuwa akiutumia. Kwa hiyo za ndani kabisa Simba imekamilisha usajili wa mchezaji huyu kwa hela za Kitanzania milioni 287, na kwa upande mwingine amesaini kandarasi ya kuitumikia klabu ya soka ya Simba miaka miwili, na za ndani kabisa atakuwa akivuna milioni 15 kwa mwezi fedha za mshahara ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Mnyama Simba ameanza kutanua makucha yake katika ile dirisha kubwa la usajili. Ikumbukwe Ahmed Ally aliweza kuthibitisha na kusema kwamba Simba wataanza kuwatambulisha wale wachezaji ambao wamewasajili mapema wiki hii hapa. Kwa hiyo tunaona Simba imekamilisha usajili wa mchezaji huyu ambaye ana umri wa miaka 26, wakiamini kwamba atakwenda kusaidiana nyota ambao wapo katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi na kuweza kuifanya Simba kuwa bora. Akizungumza mchezaji huyu amefurahishwa sana kujiunga na klabu ya soka ya Simba kwa sababu ni miongoni mwa klabu ambayo inafanya vizuri katika bara la Afrika. Kila mchezaji barani Afrika kwa sasa anavutiwa kucheza katika klabu kubwa kama Simba Sports Club. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine tayari Simba imekamilisha usajili wa mchezaji huyu Wilson Essomba ONANA. E bwana, kama ni mshabiki wa Simba umefurahia usajili huu, embu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comments ka comment kwa upande wako, usajili huu kwa Simba unaupa asilimia ngapi kufanya vizuri? Kama ni asilimia 100, comment hapo 100. Kama ni asilimia kadhaa, comment hapo. Kwa hiyo ikumbukwe Simba wamekamilisha usajili wa mchezaji huyu. Kwa sasa Simba wanahangaikia usajili wa golikipa kutokea katika nchi ya Brazil, ambapo golikipa huyu anafahamika kwa jina la Kaiku Luiz Santos, ambapo anatarajiwa kutua nchini Tanzania pamoja na kocha mkuu Roberto Oliveira. Bila kusahau Simba wapo katika hatua nzuri kukamilisha usajili wa beki kitasa kutokea Coton Sport, Che Malone Fondo, ambapo beki huyu za ndani kabisa Simba wako tayari kutoa dola za Kimarekani 40,000 ili kuweza kuinasa saini ya mchezaji huyu kutoka katika klabu ya Coton Sports. Kwa hiyo kama kila kitu kikienda sawa, basi wachezaji hao watatu watajumuika na mchezaji anaofahamika kwa jina la Essomba Onana ambaye amewasili nchini Tanzania. Asante, bye bye.